Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo hii nataka nikuletee update ambapo hii hapo bwana inahusiana na lile tukio ambalo lilitokea kuhusiana na EBITOKE na mwigizaji mwenzie wa Bongo Movie Yusufu Mlela. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kama unavyofahamu hapo mwanzoni katika zile songo mbingo za hapa na pale kati ya EBITOKE na MLELA, kwa bahati nzuri ni kwamba yale yote yamefikia tamati, ambapo ni kwamba siku hii ya leo basi wameichwa EBITOKE pamoja na MLELA, wameongea na pamoja na wazazi na watu wa karibu na watu ambao wanawaheshimu katika tasnia ya sanaa, ambapo wamejadili na kuamua yaishe. So hicho ni kitu ambacho kimehappen leo hii, ambapo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba ili songo mbingo lingeendelea, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba limekwisha. Hiyo basi ni kuelekea katika ile event ambayo inakaribia kutokea, ambapo hiyo itatokea siku ya Ijumaa, yani kesho, ambapo inafahamika kwa jina la Arts Festival, Mwalimu Arts Festival. Kwa hiyo basi kwa heshima hiyo na kuelekea katika tamasha hilo bwana, ndipo basi hata haya masuala ya ambayo tofauti zilizopo kati ya wasanii hawa wawili zimemalizwa na sasa hivi wako safi kabisa. Kwa hiyo kama unatembelea mitandao ya kijamii basi bila shaka utakuwa umekutana na picha ambazo zinamuonyesha EBITOKE pamoja na MLELA wakiwa pamoja, lakini pia vile vile picha hizo zinaonyesha wakiwa pamoja na watu wengine ambao ndio waliotumika kwa ajili ya kusuluhisha tatizo hilo, bila kumsahau meneja wa MLELA ambaye alikuwa akionekana akiwa na jazba sana siku ile ya tukio lile la katika mkutano wa Yusufu Mlela kwa ajili ya kuintroduce movie yake mpya. Kwa hiyo basi hivyo ndo ilivyotokea, ni kwamba yale madai yote ya EBITOKE kwa MLELA bila shaka yatakuwa yamefutwa, yani MLELA amesamehewa yale madeni ambayo alikuwa anadaiwa na EBITOKE, ambapo kama unakumbuka ni kwamba EBITOKE alikuwa anasema kwamba anataka kurudishiwa gharama zote alizozitumia kwa ajili ya kumhudumia MLELA, akizungumzia mavazi, accessories kama miwani, mikanda, nguo na pia vile vile bila kusahau misosi yote ambayo MLELA alikuwa akilishwa na EBITOKE. EBITOKE alikuwa anataka amrudishie, yani arudishe gharama zake, na alikuwa EBITOKE pia aliamua kwamba abadilishe mpaka dressing style, yani dress code, yani kitu ambacho alichokuwa anavaa. Yani kama unavyofahamu ni kwamba EBITOKE alikuwa anavaa kisista du, lakini baada tu ya ngendembwe hiyo kutokea ni kwamba EBITOKE bwana alibadilisha mpaka style yake ya kuvaa. Alikuwa anavaa pajama, t-shirt pamoja na kofia kwa ajili tu yani awe yuko attention, yuko tayari muda wowote ule ambao atakapokutana na MLELA, basi pale popote amfanyie Kosovo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamlipa hizo gharama zake. Lakini yote hayo ni kwamba kwa bahati nzuri ni kwamba imepatikana amani na wawili hao sasa hivi wapo kwenye maelewano. Kama unavyoona ni kwamba picha hapo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha EBITOKE akiwa pamoja na MLELA. Lakini sasa kitu kingine ambacho kimehappen bwana mpenzi mtazamaji wa East Drama ni kwamba muda mfupi tu baada ya hayo yote kutokea, basi moja kwa moja bwana mwanadada EBITOKE na yeye pia akapandisha picha mtandaoni katika mitandao ya kijamii akiwa karibu kabisa na mmoja kati ya vijana ambao bado hawajafahamika kwamba ni nani, anatoka wapi na anajishughulisha na nini hapa tauni. Lakini inavyoonyesha ni kwamba bwana EBITOKE yupo karibu sana na kijana huyo, na inaonyesha kabisa kwamba wawili hao ni wapenzi. Sasa ukizingatia kilichotokea tu baada ya ile ngendembwe ya EBITOKE na MLELA ni kwamba EBITOKE alikuwa akihojiwa katika vyombo vya habari, alikuwa anafunguka kwamba hayuko tayari tena kwa sasa hivi kuwepo karibu na mtu katika mahusiano ya kimapenzi, na alisema kwamba hata ile dress code yake jinsi alivyobadilisha mavazi ni kwamba akisikia mwanaume yoyote yule anayemwambia kuwa anampenda, yani atamwanzishia Kosovo hapo hapo. Ni kwamba tu hataki kusikia chochote kuhusiana na hilo. Lakini yote hayo bwana ni kwamba EBITOKE anapinga.
Na vitendo vyake, yani hizo kauli za EBITOKE ni kwamba zinapingwa na vitendo vyake, kwa sababu ukizingatia ni siku chache tu zimepita, lakini leo hii tayari EBITOKE baada tu ya kupatanishwa na MLELA ameonekana EBITOKE akiwa katika hiyo picha ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii inamuonyesha bwana EBITOKE akiwa na mtu mwingine, yani akiwa na bebi mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba EBITOKE inasemekana kwamba yuko tayari katika mahusiano, lakini bado haijafahamika kwamba ni kwa ajili tu ya kumchoma MLELA au ni kweli au ni kiki au ni kitu gani, lakini habari ndio hiyo, ni kwamba EBITOKE bwana, inasemekana kwamba inawezekana kwa sasa hivi akawa yupo katika mahusiano mengine. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na ile sakata lile la EBITOKE. Ni kwamba limefikia hapo bwana, limefikia tamati, amani imepatikana na EBITOKE amepata bebe mpya, ameshaanza kumposti katika mitandao ya kijamii. So ukiwa kama mdau, ukiwa kama mfuatiliaji wa vitu kama hivi bwana, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo tunaposti katika channel hii. Bwana, hii ndio East Drama. Mimi nafahamika kwa jina la Pablo and now I'm out.